Karibu na kualika hapa katika MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Fatma Abdallha Chikawe. Tuanze kutazama ambayo tuko nayo. Draw ya kupanga mechi za hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika itafanyika kesho makao makuu ya Shirikisho la Soka Afrika huko Cairo, Misri, kuanzia majira saa 3:30 usiku na kuruka mubashara kupitia channel ya Azam Sports 1 HD. Katika Ligi ya Mabingwa Afrika, wawakilishi wa Tanzania Simba huenda wakapangwa dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini au Wydad Casablanca ya Morocco na pengine Esperance ya Tunisia. Lakini kwa upande wa Yanga ambao ni wawakilishi wa Tanzania kombe la Shirikisho Afrika, wenyewe huenda wakapangwa kukutana na Pyramids ya Misri au Rivers United ya Nigeria na pengine USM Alger ya huko Algeria. Afisa habari wa Yanga Ally Kamwe yeye ametamba kwamba kwa ubora waliokuwa nao kwa sasa hawana hofu ya kucheza na timu yoyote Afrika na timu zote tatu wana kisasi nazo.
Sisi kwa level tuliofikia, ndio maana huu mjadala usikii ukijadiliwa mitandaoni, usikii kwenye vijiwe vya soka. Level tuliofikia sisi ni sisi kujadiliwa na timu nyingine kutuogopa. Hatupo katika level ya kufuzu kwenye hatua alafu tunaanza kuumiza vichwa, bana apewe nani rais. Ndio maana mjadala upo kwa timu nyingine tu, Yanga huwezi kukuta. Kuna standard tumeitengeneza kwenye michuano hii. Tutakutana na either USM Alger, either Pyramids au Rivers United. Itakavyompendeza Mwenyezi Mungu, wote watatu hawa tuna madeni nao, wote watatu hawa. Rivers tuna deni naye, USM Alger tuna deni naye, huyu Pyramids pia tuna deni naye. Pyramids na USM Alger walitukuta enzi hizo Yanga ikiwa inajitafuta. Sasa hivi tumejitafuta, tumejipata. Sasa hivi timu yetu ina wachezaji bora, ina uongozi mzuri, lakini pia ina muundo mzuri wa kuiendesha ambao unapewa nguvu na wadhamini ambao tuko nao. Lakini msisahau kwenye michuano hii sisi tunadhaminiwa na kampuni ya Haya ambao wanaongeza nguvu zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo naamini kwa standard ambayo tumefikia hakuna mpinzani pale ambaye tutakaa chini tuanze kudiscuss. Yote atakayekuja anatakiwa ajue kisasi ni haki na kitalipwa inshallah.
Baada ya Yanga kuichapa TP Mazembe nje ndani kunako kombe la Shirikisho Afrika, Ally Kamwe anasema Yanga anajivunia rekodi hiyo kubwa pamoja na mafanikio ambayo wamepata msimu huu wa michuano hiyo, huku pia akielezea rekodi mpya ambazo wameziweka.
Ziko rekodi mbalimbali zimetengenezwa kwenye mchezo ule, na ikipendeza naweza nikazitaja baadhi hapa. Tusikimbilie tu mechi ya Geita wakati kuna mechi ya tuielezee hapa. Young Africans ndio timu ya kwanza ya Tanzania kuweza kushinda kwenye uwanja wa nyumbani wa TP Mazembe. Tumeweka historia hiyo, lakini pia tumekuwa timu ya tatu Afrika kuweza kumfunga Mazembe nje ndani. Timu tatu Afrika zimeweza kufanya hivyo, Mamelodi, Monastir na sisi Young Africans. Lakini kubwa, Young Africans ndio timu pekee sasa hii sio Afrika, duniani kwa ujumla, iliyopigiwa makofi na Moise Katumbi kwenye uwanja wake baada ya mpira mwingi. Hii ni rekodi ya kipekee ambayo tunaishikilia sisi. Don Moise Katumbi ambaye ameshafanya mabalaa mengi kwenye mpira wa Afrika alisimama na kuwapongeza Young Africans akasema hawa ni wanaume kweli, ni timu ambayo inaweza kuja kufanya maajabu makubwa zaidi kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mafanikio hayo na timu imerudi salama kabisa hapa Dar es Salaam. Kesho jioni timu yote inaingia Avic Town kwa ajili ya maandalizi wa mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Geita Gold.
Kwa upande mwingine, Ally Kamwe amesema wanahitaji kutetea kombe la shirikisho la Azam Sports msimu huu na wapo tayari kuichapa Geita Gold katika mchezo wa robo fainali ambao utachezwa Aprili 8 uwanja wa Azam Complex.
Kombe sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tutaacha kulitamani kwa ukubwa wake ili kombe. Target kubwa ya uongozi wa Young Africans ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwa kutetea mataji ambayo tulichukua msimu uliopita, na unaona tunakwenda vizuri kwenye ligi, tayari gap ishakuwa point 8. Siku chache zijazo tutaongeza gap itakuwa kubwa zaidi point 12, 11. Mungu atasaidia. Tunakwenda kwenye robo finali ya kombe la shirikisho la CAF, lakini pia tuko robo finali ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo malengo ambayo tuko nayo sisi msimu huu naamini kwa asilimia zaidi ya 90 yatakwenda kutimia. Lakini yanakwenda kutimia vipi? Kwa kuanza kushinda mchezo dhidi ya Geita Gold ambao kimsingi ni mchezo mgumu. Geita sio wapinzani rahisi kama ambavyo wanaweza kuonekana kwenye makaratasi. Kama kafungwa na Yanga mechi fulani kwenye ligi, Yanga walimtoa, lakini wana timu nzuri, wana kocha mwenye uzoefu, wana wachezaji wazuri. Bahati mbaya tu Geita wana msemaji ambaye hajui mpira, Ambaye mara zote ndio amekuwa akiichongea timu yake. Huwezi kwenye mechi kama hivi kwenye draw ukawa unapata sauti unaitaka Yanga. Sisi tumetafsiri ni mtoto mdogo amelilia wembe na mdomo wa kivuyo ndio utawaponza wachezaji.
Nao mashabiki wa Yanga kutoka tawi la Gerezani Kariakoo, Dar es Salaam wametamba kwamba mchezo dhidi ya Geita Gold utakuwa mgumu, lakini wataibuka na ushindi na kuifuata Singida Big Stars hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Na hakika wameniandalia tu matokeo yangu, watakuja kuwakilisha, lakini matokeo yanajulikana kwamba lazima nitoke mimi na ushindi ili niende nikachukue kombe langu la FA. Unajua mimi nataka niyatetee mataji yangu yote niliyoyachukua mwaka jana, kwa hiyo mwaka huu nataka niyatetee tena. Kwa hiyo sina nafasi ya kumwachia Geita na mwingine yeyote atakayekuja mbele, kwa kweli wataniswame tu.
Timu yetu sisi tuwaga tunaiamini. Na ndio mimi kuna kitu moja nawaambiaga sasa hivi, yoyote aje. Yoyote aje kwa sababu Yanga imeshiba. Yanga imeshiba sana. Alafu waga sisi hatuogopi mtu. Kwa sababu ishakuwa ni timu ambayo unajua sote timu inayokamilika, waga haiogopi chochote. Mtoto atakao cheze naye. Kwa sababu tunajiamini na timu yetu nzuri. Kwa sababu Geita anakuja huu. Huu sio kwa muziki wake. Geita kama tutatoa tatizo tu. Kwa sisi tutampiga Geita na anayekuja mwingine anapigwa. Kwa sababu sasa sisi malengo yetu ni mbele. Sio kuangalia si Geita, sio kumwangalia Simba nani. Hao anakuja kama bahati mbaya. Mwenye muziki wake yenyewe wako mbele na wanakuja kwenye robo finali.
Kwa upande wetu maandalizi yako vizuri mpaka sasa hivi, hatuna chochote ambacho kinatutia wasiwasi juu ya mechi hiyo, kama kawaida kwenye mechi ambazo zimepita. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, tunaamini benchi la ufundi, wachezaji, uongozi, wanachama na wapenzi, mashabiki wote tuko imara, tunasubiri tu lolote kitatokea mbele.
Yanga na Geita Gold nafikiri utakuwa mchezo mzuri zaidi, kwa sababu Geita Gold anapokutana na Yanga huwa anatupa motivation ya nguvu sana, kwa sababu yani inakuwaga kama dabi fulani vile Geita Gold na Yanga. Nafikiri mchezo utakuwa mzuri na Yanga tutafanya vizuri, kwa sababu Yanga tumejipanga vya kutosha. Tunahitaji tuchukue na hili kombe la Azam Federation ili twende finali huko.
Mchezo utakuwa mchezo mzuri kwa sababu Geita Gold wanachohitaji sasa hivi ni kama walipize kisasi, lakini sisi tunasema wale bado watoto wadogo sana, kwetu hawataweza kitu chochote. Sisi wao wajiandae tu kama wanasindikiza. Sisi tunachotaka pale ni kupita tu tuende mbele tukakutane na Singida mbele ya safari huko.
Kwa upande wa mashabiki wa Simba wametamba kwamba timu yao itashinda mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Ihefu ambao utachezwa Aprili 7 mwaka huu uwanja wa Uhuru Dar es Salaam na kuifuata Azam FC hatua ya nusu fainali.
Ihefu ni mgumu kutokana na matokeo yake kwenye ligi ambayo kampiga Azam, kapiga Yanga, pia anatusubiria na sisi kama anavyoimba, lakini sisi tunamwambia tutamgeuzia matokeo ambayo yeye anatarajia, sisi tunamgeuzia. Baada ya kwenda kushinda, sisi tunamtandika na atapigwa. Atapigwa vizuri tu, tunaweza kumpiga kwenye game ya FA, tunakuja kumtandika kwenye ligi tarehe 10, na afu atatuambia ni nini shida. Atuambia ataka nini tena. Atakuwa ameshapigwa nje ndani. Hatuna ugaigai sisi katika mechi hizo mbili.
Hakuna mchezo mrahisi katika game zote na hakuna mchezo ambao unakuwaga na matokeo nje ya uwanja. Ukweli ni kwamba tumejipanga vizuri na tumejizatiti, na kwa kuhamasisha zaidi kuonyesha kwamba hili jambo tuko serious nalo, mashabiki tunaomba wajitokeze kwa wingi, kwa sababu uwepo wa mashabiki ndio uwepo wa wachezaji kuperform vizuri uwanjani. Utapokuwepo wengi wa mashabiki uwanjani, basi na wachezaji pia wataonyesha uwezo wao zaidi, kwa sababu tumeona hata kwenye games ya Simba na Horoya, tumeona kwenye game ya Simba na Vipers, uwepo wa mashabiki ndio umefanya wachezaji wetu kujitoa morali zaidi.
Mchezo wote unakuwaga ni mgumu kwa sababu hatuwezi kuidharau Ihefu, kwa sababu pia ni timu na yenyewe inapokuja uwanjani inakuja kupambania ushindi. Kwa hiyo sisi kama Simba yani tumejiandaa kuhakikisha kwamba hiyo game tunapata ushindi.
Mchezo wa Ihefu moja kati ya michezo migumu, lakini ni moja kati ya michezo ambayo Simba inaiangalia, kwa sababu ukiangalia kwa taswira tu ilivyo kwenye mbio za ubingwa tunapotea, lakini ili kufanya vizuri ni kushinda kwenye Confederation, na ili kushinda kwenye Confederation lazima tumuondoe Ihefu. Kwa hiyo nafikiri nguvu zote baada ya kutoka kwenye mashindano ya kimataifa, Ihefu lazima aondoke, yani lazima afe vyovyote itakavyokuwa.
Ihefu mtoto mdogo sana. Itakuwa mchezo mzuri, lakini Ihefu anakupa wala si mwazi. Ihefu ninachoweza kuzungumzia kuhusu mechi ya Ihefu ndio muda maalum wa kujipanga Azam. Naomba tu Azam ajipange kwa sababu namkuta. Ajipange kwa ajili ya mechi ya Simba.
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Ihefu wamesajili msimu huu.
Kwa yani kila kitu ni mipango. Natumaini Simba imejipanga vyema kuhusu mchezo unaofuata.
Kwingineko, baada ya Azam FC kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa kuichapa magoli 2-0 Mtibwa Sugar katika mechi ya robo fainali, ofisa habari wa timu hiyo Hasheem Ibwe amesisitiza kwamba wapo tayari kucheza na mpinzani yoyote kati ya Simba au Ihefu.
Haya, Ayub nyonga ule mpira ndani, David Kameta Duchu amekataa, anawahi tena Lianga Ayub, inaingizwa cross nyingine juu juu kule ndani kwenda kuweka kichwa kile kwenye nafasi, anaweka mpira kwenye kamba.
Kitu kimoja ambacho kimetufurahisha wote kama Azam Football Club ni ubora ambao ulikuwepo ndani ya timu yetu dhidi ya Mtibwa. Timu yetu ilikuwa ni moja, ilikuwa ni timu, haikuwa kitu cha kuhusu mchezaji mmoja mmoja, na tuka accomplish mission ngumu ya kupata ushindi wa magoli 2-0 mbele ya Mtibwa ambao walikuwa wamekamilika na walikuwa na performance nzuri sana. Kuwa sisi pungufu, wao waliitumia kama advantage, walimiliki mchezo kwa muda mrefu, lakini nafikiri quality ya timu yetu iliamua kwa umoja wake kwamba huu mchezo tunatakiwa tuumalize vipi. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club tumefurahi sana, tunawashukuru mashabiki wetu ambao wajitokeza na hata mashabiki ambao sio wa kwetu ambao walikuja, kwa sababu waliotuzomea walitubusti zaidi kufanya kitu kizuri, lakini waliotushangilia walituongeza nguvu ya kujaribu kufanya kitu ambacho walikuwa wanakitegemea na sisi tusivunje matumaini yao. Kwa hiyo kwa sasa tunasubiri kuona nusu fainali anakuja Simba au anakuja Ihefu. Sisi yoyote ambaye atakuja baina yao tutampokea kwa mikono miwili na tutakifanya tulichokifanya mbele ya Mtibwa, na tulishaweka azma yetu tangu mwanzo kwamba ni kombe ambalo tunalihitaji, tunahitaji kusecure kila mchezo, kwa sababu sio swala la alama, ni swala la ushindi kwenye kila mchezo. Tunahitaji kusogea kwa nafasi zaidi ya hii ambayo tuko hapo. Last season tulimaliza nusu finali, kwa hiyo tunatamani tuingie nusu finali, tufanye vizuri, twende tukacheze finali, alafu watachagua wao wenyewe waliobakia kwamba wanacheza finali la nani. Lakini otherwise kwetu ilikuwa ni mechi nzuri, we appreciate na tunasubiria kuona mechi ijayo itakuwa vipi.
Ni Hasheem Ibwe huyo, afisa habari wa Azam FC. Tarejea hapa. Mimi ni Fatma Abdallha Chikawe na kukaribisha kwa mara nyingine tena MshikemshikeViwanjani. Wacha tutazame mtanange wa watani wa jadi. Na kuelekea mchezo wa watani wa jadi ligi kuu ya NBC Simba na Yanga ambao unachezwa Aprili 16 mwaka huu. Mchezaji wa zamani wa Simba Edmund Manungi ametoa maoni yake kuhusu mpambano huo ambao huvuta hisia za mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Manungi ambaye pia aliwahi kucheza Pamba FC na Mwadui miaka 1980 amefanya mahojiano na Kasisi Costa kutokea kule Shinyanga.
Kwa kweli dabi ya wakati huo, mpira ulikuwa ni jihadi. Kwa kweli mpira ulikuwa unapigwa mpira wa mchezaji, kwa kweli akicheza unaona kweli huyu mchezaji ni mchezaji hasa, kwa sababu yani ilikuwa ni nguvu na akili. Siku hizi sioni kama wanatumia sana ile tuliokuwa tunatumia sisi. Na mchezaji ukiambiwa ni mchezaji ni mchezaji kweli. Nakumbuka wakati wa zamani kwa kina Adam Sabu wale, unaona ukweli hawa jamaa wanacheza hawa, kina Kajole wale, mabeki wa hasa, unaona? Kwa kama mimi nakumbuka kina Rafael Poa hawa ndio walikuwa wachezaji, yani beki ni beki hasa, sio kama siku hizi. Siku hizi naona mpira ni. Kwa hiyo dabi ya sasa hivi mimi Simba bado nawapenda kwa kweli, ni timu yangu, ilikuwa ya moyoni, nilikuwa nayo siku zote moyoni, hata kama walivyonichukua siku sita kusema kuwa labda nisiende, hapana. Ilikuwa ni timu ya moyoni, walivyoniambia haraka sana nilitikia wito. Kwa hiyo ndio hivyo, hii dabi ya sasa hivi kwa kweli watakuwa kidogo ni walegevu, sio kama sisi. Sisi ilikuwa ni jihadi kwa kweli. Simba ni wazuri na Yanga nao ni wazuri, lakini sasa unajua hizi dabi zina mambo yake. Unaweza kukuta kweli ukategemea, usishangae Yanga kapigwa hata 5 au Simba naye kapigwa goli nyingi tu, kwa sababu mipira hii ya sasa hivi inakuwa na mambo mengi sana. Zamani sawa ilikuwepo mambo hayo, lakini mimi nilikuwa naamini katika mpira ulikuwa ni jihadi ya mtu. Kwa hiyo mimi na imani Simba kama Simba wakipanga timu vizuri, kocha kwa kweli sasa hivi akipanga timu vizuri tunatoboa.
Kwa kweli huyu mwalimu aliyeko sasa hivi ni mwalimu mzuri, na dabi kupeleka mikoani ni nzuri kwa sababu mapato, kwanza mapato yanapatikana mengi, afu bado mikoani kuna washabiki wengi sana ambao wanapenda sana waone hizi mechi. Kwenye hadhi, kwa kweli mimi naona shida kubwa inakuwa kwenye wachezaji tunaosajili. Zamani Simba ilikuwa tuna wachezaji, walikuwepo wachezaji wazuri tu ambao tungeweza kuwasajili, Simba ikaweza kufanya nini, kufanya vizuri. Lakini bado naona usajili wa Simba haujawa makini. Tunasajili wachezaji ambao tayari sio makini sana. Nakumbuka kina Miquissone, kina nani walivyokuja, Miquissone hawa walikuja na wakawa wazuri, tunatokea tunauza wachezaji ili tupate pesa tusajili wachezaji wengine, lakini matokeo yake hatuleti wachezaji wa hadhi ile ambayo inatakiwa kama tuliomuuza.
Naam, na kwa upande wa mashabiki wa Simba na Yanga huko Arusha, wenyewe wanatoa maoni yao kuelekea mechi ya watani wa jadi. Wengi wanaamini mchezo utakuwa na ufundi mkubwa kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili.
Kuelekea mechi ya tarehe 16 kati ya Simba na Yanga, na uhakika 100% Yanga atoki, atakula 3-0. Kikosi kitacheza siku hiyo, namba 1 kitakuwepo Manula, namba 2 Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5 watakuwepo kati ya Inonga na Onyango. Katikati pale patakuwepo na Mzamiru, Putin, pembeni Chama, Kibu Dennis, Mbere, Philip pamoja na Baleke. Hatoki mtu, Yanga lazima afe 3-0.
Kwa sababu Yanga ni timu ambayo ina mpira mzuri, ina tactics nzuri za kucheza mpira na ina wachezaji ambao wanaweza ukapcha mpira vizuri na wanaweza kupata magoli mengi. Kama Mayele. Mayele ni mfungaji mzuri ambao mimi mwenyewe nampenda kwa sababu anajua ana control mpira, ana speed, ana capacity zote za kukaa namba 9. Kwa hiyo mfungaji kama yule akikaa katika timu, hii timu ina capacity kubwa ya kushinda.
Sisi Simba lazima tushinde kwa sababu Simba kwenye hii dabi sisi ndio wenyewe. Ndio wenyewe na tuna uzoefu na hii dabi, na sasa hivi watu wasizani kwamba sisi ni wanyonge. Sisi siku hiyo nadhani mashabiki wajitokeze, tutatoa burudani hawajapata kuona. Na sasa hivi kama mnavyojua Chama yuko kwenye piki ya hali ya juu, Inonga yuko pale, nadhani mmeona viwango vyao. Baleke yuko hapa juzi ametoka kupata goli bora la Afrika kwenye hii grupu ya wiki ya 5 iliyoisha. Kwa hiyo siku hiyo nadhani washabiki waje, tutafanya mambo.
Yaani kwa halali kabisa trip hii Yanga, hasa nafasi ya midfield, back line, forward line, hata goalkeeper sio mbaya. Kwa upande wa Simba wana nafasi nzuri pia kwenye dabi, kwa vile itabiriki, wanaweza wakacheza kwa jitihada na kujitoa.
Naam, na kwenye riadha huko wakati wa kuhakikisha mchezo wa riadha unaendelea kuiletea sifa Tanzania katika michuano ya kimataifa, Baraza la Michezo la Taifa BMT kwa kushirikiana na Chama cha Riadha huko Mwanza limeendesha mafunzo ya awali kwa walimu wa mchezo huo, ikiwa ni mkakati wa serikali wa kuongeza umahiri wa kuibua na kuendeleza vipaji vya riadha kwenye shule za msingi na sekondari. Kozi hiyo siku 5 inayoshirikisha walimu takriban 60 kutoka shule za msingi na sekondari mkoani Mwanza inajumuisha mafunzo ya nadharia na vitendo kwa michezo yote ya riadha. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Walimu wanatajwa kama msingi wa taaluma yoyote.
Kukosekana kwa walimu kumeathiri kuwepo kwa wanariadha wengi nchini. Sasa kama hakuna wapishi, kwa vyovyote chakula hakitokuwepo mezani.
Baraza la Michezo nchini BMT waliliona hilo na wakaja na suluhisho.
Kwa kupitia programu yake ya Sports Community tunatoa mafunzo endelevu kwa walimu wa michezo kote nchini na wale ambao ni makocha ambao sio walimu, ili waweze kuwafundisha wanafunzi wao au wachezaji wao michezo kwa kufuata sayansi ya kisasa ambayo ni mageuzi makubwa ya kimichezo duniani.
Hapa ni viwanja vya sekondari Nsumba. Walimu wa msingi na sekondari wapatao 60, jasho linawavuja kwa mafunzo ya umahiri.
Kozi hii ina last kwa wiki, kwa siku 5, na siku ya 5 wanafanya mtihani ili kuweza kumaliza. Lengo kubwa ni kutaka kutayarisha na kuongeza idadi ya wataalamu wa riadha nchini. Hapa tumefundisha michezo mbalimbali yote ya riadha.
Kozi hii itapelekea wachezaji kupata mafunzo yaliyokuwa sahihi tena kwa wakati muafaka ili kuinua Maendeleo ya riadha kwa wachezaji hao na mkoa kwa ujumla.
Wenyewe wanasema dawa inaingia na matarajio ni makubwa.
Tumepata mafunzo mazuri, yani tumebadilika kulingana na uelewa tuliokuwa nao mwanzo na sasa. Kwa maana pia tumepata elimu namna ya kuhudumia watu wanaumia wakiwa katika mashindano, wakiwa katika mazoezi au katika michezo.
Tumejiandaa vizuri na mafunzo tuliyopata sisi yanaweza kutusaidia sisi kuweza kuinua vipaji katika mkoa wa Mwanza na tunaweza kufanya vizuri.
Charles Maguzu ni afisa michezo Baraza la Michezo BMT.
Programu hii kama tulivyoipanga sisi Baraza la Michezo itakwenda kama tulivyotarajia. Tanzania itakuwa na makocha wazoefu, wataweza kutuletea heshima nchi yetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wote, hizi kozi ni zote sote zinakwenda kwa Watanzania wote, hatubagui mfanyakazi na asiye mfanyakazi.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na kamati ya uchaguzi wa klabu ya Toto Africans imetangaza kuanza kwa kampeni za uchaguzi wa klabu hiyo utakaofanyika Aprili 8 mwaka huu na kuwataka wagombea wote kufanya kampeni za ustaarabu na haki.
Inatangaza majina ya orodha ya wagombea katika nafasi tatu ambazo ni nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti na nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji. Jina la kwanza uliopitishwa kugombea nafasi ya mwenyekiti klabu ya Toto African, jina la kwanza ni Gaspar Nicodemus Mwanaliela. Jina namba 2 ni Ahmed Waziri Gao, namba 3 ni Godwin John Aiko. Na nafasi ya makamu mwenyekiti lipo jina moja ambayo ni jina la Juma Mrisho Ahmed. Nafasi ya kugombea kamati ya utendaji yako majina sita. Moja anaitwa Hussein Tadest Katandula, namba 2 ni Yusufu Joseph Budodi, namba 3 ni Salehe Akida Abdurahimadi, namba 4 Matandula Ramadhani Juma, namba 5 ni Kenneth Petro Shuma na namba 6 ni Petro Nyango. Na hatujapata pingamizi lolote so far mpaka tarehe ya leo tarehe 4 mwezi wa 4 2023.
Kwa leo wacha tuishie hapa. Na kushukuru wewe ambaye umeungana nasi hapa kunako MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Fatma Abdallha Chikawe, siku mwema.